Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut. Wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah. Wayata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum. Walaqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Walabisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha al-a'izza, nimesoma kirama aya hizi katika Suratu Baqara kuanzia aya ya 102. Hii imo katika Suratu Baqara, sura iliyosimulia ng'ombe. Lakini kipande cha aya hii ni aya moja tu. Nilipokisoma tayari wenye kufahamu na wale madaktari au matabibu wa ruqya shar'iyya washafahamu kana kwamba nataka kuzungumzia majini. Ulimwengu huu wa majini nimeuzungumzia mara kwa mara, lakini leo kuna jambo nimeona ipo haja nilizungumze kama indhar na notisi na fawaida ya ziada. Wajua, si tunapata kusema kutokamana na tunavyowasikia watu au tunavyosimuliwa na watu. Kwanza kabisa, wakati tunasomeshwa kazi ya da'wa, kazi ya kulingania, kazi hii ina miko kidogo. Miongoni mwa miko yake tulikatazwa sisi kutaja amradhul umma, tusitaje maradhi ya umma, kwa sababu ukitaja maradhi ya umma unakuwa hulinganii, bali unawachochea watu waendee maasia. Mathalan, ukawa unatoa nasiha msikitini ukasema, jamani, leo uzinzi umekithiri katika jamii, hata ukipita sehemu fulani unakuta wanawake wanajiuza shilingi kadha wa kadha wa kadha. Basi kama kuna mtu siku mbili alitubia gonjwa hilo na bado hajapona vizuri maradhi hayo, basi unaanza kumwamsha hisia zake kwamba kumbe sehemu fulani tena mimi nilikuwa nawapata kwa expensive wanawake, kumbe bei rahisi, unaweza ukamtoa hapa msikitini ukampeleka tena katika maasia. Hiyo ni katika miko ya da'wa. Aibu za umma, amradhul umma, tuziombee dua, lakini tusiziainishe, tusiweke wazi. Inawezekana ile tiba tunayoikusudia tukawa tumeharibu. Lakini uwanja wa da'wa una miko mingi pia. Pia kuna usuli nisaa, namna ya kuzungumza na wanawake. Tunaambiwa mawaidha, ukizungumza na wanawake, hebu jiekti kana kwamba unaongea na mamako mzazi. Usizungumze na wanawake ukawa unawakashifu. Mathalan, wanawake wamepita hapa, wanapita wanawake uchi, mtu anatingishika, anaonekana hivi. Hii si heshima kwa wanawake. Hata Qurani yenyewe imemstiri sana mwanamke kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni katika miko ya da'wa. Na pia unavyofanya da'wa elekezi katika jamii, basi lazima uwe na mazungumzo kwamba hizi lugha watazipokea watoto, mara nyingine watu wazima, na inawezekana ukazungumza kitu kwa nia nzuri, lakini jamii ikakipokea vibaya. Mara nyingine inatokea kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa makini katika masala kama haya. Lengo na makusudio ya kuzungumza hivi ni nini? Hata uwanja wa tiba. Alhamdulillah, tiba hii ni nzuri, tiba ya mashetani. Hizi aya nilizozisoma katika kitabu cha Arruqya Shar'iyya Kwa kifupi, bila kuzifasiri, maana nikizifasiri tutachukua muda, ni aya zinatuthibitishia kwamba asihr haram, uchawi ni jambo la haramu, uchawi ni jambo halifai. Tena mimi nitakwambia si kwamba halifai tu, hata ile kujifunza ilmu ya uchawi ni makosa. Kuna baadhi ya ilmu hata kama ni mbaya, kule kujifunza kwake ni bora kuliko kutokuijua. So tunaambiwa tutafute ilmu mpaka katika midomo ya nguruwe, lakini kuna baadhi ya ilmu hazifai kuzisogelea hata kujifunza. So kujifunza kwenyewe ni dhambi, kama Allah asema watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Kwa hiyo kujifunza pia uchawi ni mambo ya shirki. Sasa basi, kutokamana na hali hii, atuba, matabibu ambao tunazungumzia dunia na umma, ili tuwaelekeze katika tiba zilizokuwa sahihi na salama. Mara nyingine unakutana na mgonjwa anakupa feedback, full information, alikuwa mwanga zamani, alifanya kadha, alifanya kadha, basi akifanya hivi unakuta mtu anarogeka na wewe unapata kufunguka, ala, kumbe wachawi wakifanya hivi wanarogezea. Sasa kile kitendo kile usikihadithie katika jamii. Haya ni makosa, na unawaelekeza watu katika fani ya uchawi kwamba wachawi ili udhurike huwa wanafanya hivi, wanakufanya hivi, usiku akija anafanya vile. Pale kuna baadhi ya vitu yule ambaye ni mchawi hajataharaj, hajaingia indipo katika uchawi, unamuongezea material. Na yule ambaye mwingine hakuwahi, anaweza akaudhiwa tu akapata kasiriko, kwa sababu mtu akiwa kwenye mitihani mara nyingine anakuwa panic, mara nyingine mtu anakasirika mpaka anatafuta njia ya kuua. Sasa hofu ndo zimewajaa. Sasa kama kuna kuua kinyemela nyemela, nikipata hivi naweza nikaua, basi anaweza akapitia mlango kama huo. Akasema nilisikia darsa ya mtu fulani alikuwa akielezea ruqya, lakini akasema kumbe ukichukua mfano maji ya maiti, sijui ukafanya na hiki, kumbe unaweza kumuua mtu. Mtu akajaribu na pengine ikawa kweli ni njia za kiuchawi. Sasa ukifanya kama hivi si kwamba utakuwa ni hodari kwamba umejua siri za wachawi. Siri za wachawi zinajulikana kweli kweli, lakini itakiwa zisizungumzwe. Na hata yule ambaye ametoka katika uchawi wanakosea anavyokuja kwenye social media kwamba sisi usiku tulikuwa tukifanya hivi, tukifanya hivi, kwa sababu kisheria ukitoka katika maasia ukitubia hutakiwi kuyataja. Na kupa haya Allah asema inna Allaha la yuhibbul jahra bisu. Mwenyezi Mungu pia hapendi mtu anayejiintroduce kwa machafu ambayo ameyafanya. Tuliona hikayati nyingi ya tazama za Nabii Allahi Musa alayhi wa nabiyina salatu wassalam. Kuna mama alihukumiwa kwenda peponi kwa kesi ya kutembea na mtoto wake, lakini baadaye akahukumiwa tena kwenda motoni baada ya kuifichua ile siri. So ilikuwa ni siri kati ya yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ni eneo nimeona tukumbushane, mimi kuikumbusha nafsi yangu na watu wote ambao wanathubuti kuleta jambo hili la faida, kwamba mambo ya uchawi yasizungumzwe. Tunafungua milango mingi, mwisho tutawafanya watu tukiwa ndani ya vivuli vya dini wawe wachawi na kuendelea na kadhalika. Hili ni jambo la kwanza. Huu ni ushauri, ni ushauri almutashawar mutaman. Ukiweza utauchukua ushauri huu kama ni mzuri, na kama ni mbaya basi niachie mwenyewe, kwa sababu kwa ushauri huu nitaulizwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya